Washamaliza tayari shule ya msingi, tunafanyaje ili tuwapeleke sekondari?
Wewe na Chausiku naye amaliza shule.
Ndio.
Sasa yule Chausiku inabidi tumuozeshe tu, tuna jamaa hivi amekutana naye mzazi fulani, inabidi tufanyeje? Atoe mahari.
Mahali gani?
Mahari gani? Wewe hujui mahari? Wewe mtoto nimepangia mahari tangu huko tumboni.
Yaani nasema hivi, mwanangu aolewi, ataenda shule kusoma.
Sasa kama wewe ndo baba wa nyumba, mimi ndo napanga yote, yani ratiba zote za humu ndani. Kizibo tutampeleka mjini akasome. Chausiku tutapata pesa sasa hivi hapa.
Na mimi nasema hivi, mwanangu aolewi, ataenda shule.
Nitakupiga wewe.
Chausiku.
Be mama.
Yaani mwanangu, kule babako ni matatizo matupu. Nimetoka kuongea naye kwamba nataka uende shuleni, yeye anasema nataka uolewe. Yaani mwanangu, nakuomba utie mkazo.
Mama, subiri hapo hapo kwanza mama, subiri. Umesemaje?
Babako anataka olewe.
Mama, haiwezekani. Mbona baba mambo ya kikoloni hivi?
Yaani analeta ni ubepari wake mwenyewe, nimekataa kabisa.
Sasa tutafanyaje?
Tujitahidi hivyo hivyo mpaka akubali.
Inshallah Mungu atusaidia.
Ah, karibu. Upo jembe?
Nipo kabisa.
Ah.
Sasa kuhusu maisha yetu nimekuja.
Ah, hii yupo vizuri kabisa. Eh? Mtoto yupo kwa mama yake kule. Yaani wewe hapa tulia, wewe jiandae tu kutoa mchekele.
Ishu gani hiyo mnayoongelea ambayo mimi sijui?
Hivi mama Chausiku hauelewi hapo.
Mhm.
Mimi ndo baba hii nyumba. Yaani mimi ndo kamati ya ulinzi, kamati ya maamuzi ndo mimi. Wewe unipangie.
Lakini baba,
Na wewe nyamaza, nyamaza.
Na mimi ndo wewe usimpokee mwanangu. Nimesema mwanangu haolewi.
Haolewi kivipi?
Ndio.
Jembe akaenda shule, huyu tutamuozesha naye akaenda familia yake na.
Hakuna ubaguzi, wote wanaenda shule.
Ubaguzi huu wewe mpango kwambie wewe utaenda kuolewa, afu mwenzako ataenda wapi? Ataenda shule.
lakini baba,
Baba, hakuna baba, wewe unaenda kuolewa. Hadi
Subiri kwanza, kwanza. Sawa, kwa ushawishi wake mimi ninakubali kumuoa, lakini nataka nimsomeshe.
wewe unataka mke, unataka kusoma? Eh?
Yaani namuoa kunamsomesha.
Ah, wewe lete pesa, alafu mengine tutaongea, tupanga ratiba kila kitu. Haya. Zimetosha? Zimetosha? Sio kanzurumu ndugu wangu. Haya. Macho siku. Tulia.
Haya sasa, Chausiku ndo huyo ushamuozesha. Na huyo akiume unamfanya nini?
Sasa jembe langu, huyu jembe langu, huyu sasa anampeleka shule huyo. Kama kwa juu huyu hapa jembe. Wewe ndio jogoo. Yaani ndio jogoo langu hapa ndani. Bila wewe hapa ndani hakuna kitu. Sasa mwana dada yako shapeleka. Sasa wewe jiandae kesho asubuhi shuleni, tena pia mjini bodi, utakula, utaoga, yaani maji ya bure, kila kitu bure.
Mjini baba?
Mjini.
Nakusikia tu mjini sijakwenda.
Na mimi nasema hivi, huyu mtoto akienda mjini, akirudi na zero hapa, labda sio mimi mama yake.
Huyu jembe hawezi kurudi na zero, ni jembe hapa. Ukoo wetu wote una akili, yaani ukoo wetu wote mathematics, physics ndio hatujawahi kufeli kabisa. Sasa ndio jiandae sasa, utaenda shule, umesikia? Panga vitu vyako, kila kitu, madaftari, kila kitu. Umesikia? Haya.
Haya sasa, mume wangu, umesema kesho asubuhi safari ndo hiyo inayoyoma. Mtoto anatakiwa aende shuleni. Vifaa vyote umemnunulia?
Ah, vifaa. Yaani akishajiandaa nampitisha madukani, nafanyia shopping kila kitu, yaani kila kitu anachotakia boarding anaenda nacho.
Utajua na mwanako. Haya, mkajiandae kesho asubuhi muende kwenye safari yenu.
Asubuhi baba, mimi nikachukua vitu vyangu tuondoke. Baba, mimi ndo tayari tuondoke sasa mjini.
Haya bwana, safari njema.
Haya.
Njema mama. Haya mwanangu.
Wewe, jembe langu huyu nani? Haumfahamu? Sasa amekujueje tunayumba yumba mjini huu? Mjini huko si mjini baba kutafuta pesa. Sasa tunayumba yumbeje?
Mimi naenda shule, huyu tumekutana naye tu njiani kwa chizi.
Haya twende.
Ah, dogo kumbe unasoma.
Mimi mwenyewe nasoma hivyo hivyo, tuenzetu shule wewe.
Wewe unasoma wapi? Wewe unasoma wapi?
Kuna shule moja pale kati, si unajua?
Shule gani unaenda kusoma?
Kuna shule moja twende huko dogo.
Jembe, jembe, vipi jembe? Jembe langu mbona niangusha vipi?
Baba niachie tu. Mimi naenda kusoma.
Mimi naishi
Dogo, shule si huku? Wapi?
Mimi naishi naye tu, niachie, si unajua?
Dogo. Jembe langu. Twende kwanza tukanunue vitu umenunuliwa dogo.
Vyote nishakubali kununua mimi. Bado peni.
Wewe, hebu nipatie peni mbili hapa. Sasa jembe langu, hizi hapa ndio zitakusaidia. Unasikia? Yaani hizi hapa unapoenda shuleni, unajua bodi unaandika sana. Sasa hizi zitakusaidia. Mimi narudi nyumbani, mama yako kwanza, mama yako unajua anazingua. Narudi kwanza kumtuliza, alafu dada yako ashaolewa, unaona? Haya, shuleni tunakusikia nani?
Haya baba.
Kama tunavyoona, baada ya miezi 2 jirani anakuja kutoa matokeo. Odima cha usiku.
Karibu rafiki yangu, habari za huko? Familia yako nzima?
Eh, mzima.
Ehe, niambie.
Mama cha usiku nikwambie, nimetoka mjini jana, nimefika leo nakwambia. Mtoto wako huyo Kizibo nimemkuta huko mjini nakwambia, anavuta bangi, anakunywa pombe, anakaba watu.
Hebu subiri kwanza. Mwanangu mimi umemfananisha?
Ndio huyo huyo nimemkuta huko mjini.
Ah, hapana, sio Kizibo kwangu mimi.
Mimi nakwambia ukweli, ndio huyo huyo.
Umemfananisha Mwanangu mimi Kizibo.
Ndio huyo huyo, mwambie na baba Kizibo.
Yaani nasema hivi, alijifanya mtoto wangu jembe jembe, kumbe mtoto mwenyewe hana hata akili kama baba yake.
Anakunywa pombe huko, mimi naenda bye.
Haya, mme wangu, jirani kaja hapa kanipa taarifa kwamba mwanako kwa mjini kazi yake kuvuta yani akunywe tu mapombe, anavuta sigara, yaani mwanako haeleweki huko mjini. Alafu nasema mtoto wangu kaenda kusoma, si bora ningempeleka tu cha usiku kusoma.
Unasemaje?
Mwanako anakunywa pombe, anavuta sigara.
Ah, ah. Jembe huyu namtambua jembe langu.
Eti jembe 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 chizi tu yule.
Jogoo mtaa hapa, hakuna jogoo kama
Hakuna jogoo wala kiwiko hapa. Mwanako ni
Ah. Basi usikize watu.
na akirudi hapa patachimbika, labda mbingu yani igeuke.
Baba, nimerudi sasa.
Unaongeje?
Ndio nimerudi.
Unaongeje mtoto?
Nimerudi nyumbani.
Umemaliza na mnoko? Hapo wewe.
Moja upate nguvu ya kuongea naye.
Oh baba, kitu gani wewe?
Si unaona haya ndo matokeo.
Mama Josiku.
Kwa mjini ndo shule hii.
Mama Josiku kaniambia mapema mtoto sikujua kama alikuwa.
Wewe ni sikukwambia mapema nini? Wewe si ulinikatalia mimi.
Ndugu yangu.
Unanijua?
Tulia kwanza jogoo.
Unanijua mimi?
Tulia, tulia.
Wewe ndio Waomba una kelele nyingi.
Bwana wewe. Ndugu yangu.
Mwanangu usipige baba yako, usipige baba yako. Wewe usipige mwanangu.
Mama mzuie.
Nani?
Mzuie, mzuie.
Haya ndo matokeo yako wewe. Ungempeleka cha usiku asingefeli. Mimi nilishamuona huyu mtoto.
Cha bangi, cha pombe.
Wewe nilikwambia muona sasa hivi anapiga fizi, anapiga masi. Umeona?
Sawa, sawa baba, sawa. Sawa.
Matokeo ndo haya hapa.
Haya, hebu cha usiku ashapata mimba au bado?
Karibu. Naona unasemaje hapa?
Hey, jamani mwanangu wao.
Mama, shikamoo. Baba, shikamoo.
Baba jambo.
Yaani baba, si jambo na habari njema. Nimehitimu jamani, nimekuwa daktari sasa.
Mwanangu unaongea ukweli?
Kweli mama.
Ah, jamani mwanangu hongera sana.
Sasa umeona?
Baba, umekuwa
Umeona? Umeona sasa mwenzako? Mwenzako ameita hela hapo amekuwa daktari.
Daktari wa pombe sio na bangi sio
Karibu.
Yaani wewe bangi zako ndo zinakuchanganya na nasema hivi, kuanzia leo nisikuone nyumbani kwangu. Ondoka. Nenda huko huko uliko unakaa mara ya kwanza.
Wewe beba vitu vyako kila kitu muondoke, siwataki kwangu hapa. Yaani mtaniua. Yaani leo mtaniua mimi. Sitaki kuwaona.
Ah, kwa sisi tunatembea.
Haya, mwanangu ndo huyo karudi.
Mwanangu njoo, njoo.
Wewe mwanangu wapi? Ulikataa asiende kusoma.
Si mwanetu.
Mwanangu kaisharudi tayari. Nimsamehe, babako ana tabia mbaya sana huyu.
Mama Josiku. Si mwanetu.
Mwanetu wake makofi. Mwanetu.
Mwanangu ndio tulia, tulia hapa cha usiku. Hapo mama cha usiku unajua huyu mtoto ulizaa wote pamoja. Zilikutana na X na Y akazaliwa mtoto. Kwa hiyo tulia.
Lakini mme wangu, ulichokifanya mara ya kwanza kilikuwa sio sahihi kabisa.
Ila nimejutia mtoto yule si atakuwa
Sasa cheki ile anakuja yaani anakukunja baba yake hivi ukweli?
Mwanangu.
Mwanangu, gari yako ndio imepaki nje pale.
Ya kwangu ile baba.
Na mwanamume wako mbona amekufikisha ameondoka?
Ana kazi.
Ana kazi gani mume wako naye kumuuliza mapema?
Mume wangu. Ah, yule amekuwa ananiliu. Mfanya biashara tu maarufu hapa.
Anauza nini wala? Si akauza watu akatubeba.
Si ndio JSM yule?
Ah, JSM ya Yanga.
Hey! Aisee, yule mwanangu ana bahati, lakini yule mwanako yule, yaani pale magumegume tupu yule.
Eh. Ah, yule sitaki kumuona kabisa, yaani sitaki kumuona kabisa.
Si ndio anakupa jembe lako ila?
Ila msijali, naweza nikamtibu.
Jembe langu. Ah, utamtibu.
Kama utamtibu mwanangu nitakushukuru sana.
Sawa.
Mama Jasi kufanya kila namna. Mtoto wetu umemuona? Mazingira ya nyumbani tumeona. Na hisi hapa atakuwa.
Yaani leo mwanangu utamchinjia bomba jogoo mpaka mtoto ajue.
Tufanye hivi, Tufanye hivi. Nyumba yetu tunaiona hii. Mshauri mapema atujengee nyumba kwanza. Akitoka huyu hapa tutampata kweli.
Subiri sasa baada ya kushiba kwanza.
Msijali, yaani nyewe msijali. Msijali,
Karibu.
Jamani.
Cha usiku ndio umekuwa hivi.
Ndio.
Ah, sasa unafanya kazi gani?
Nimekuwa daktari.
Ah, hongera sana cha usiku jamani. Hivi na kaka yako yuko wapi Kizibo?
Jamani, yani sijui kaka amekuwaje. Teja yule.
Niliwaambia mama Kizibo mtoto wake anavuta bangi, anakunywa pombe, anawakaba na watu ila hakutaka kunisikiliza. Sasa cheki madhara yake aliyotokea jamani. Pole sana. Ukawasalimie.
Asante. Haya baba basi.
Haya.
Endelea na kuku.
Kuku tayari.
Yaani chakula tayari, yaani hapa bado kwenda kula tu ili mwanangu aoge akapumzike.
Kuku na nini kwani? Sije kapiga vitu vya ajabu ajabu. Daktari.
Nampikiaje vitu vya ajabu mwanangu yani? Yaani jinsi alivyonifurahisha, sio kama yule Kizibo wako.
Kweli.
Na yule yani kwanza jina lake Kizibo, yani mpaka akili zake zenyewe Kizibo.
Hivi wewe ndio ulishauri tumuite Kizibo. Babu yako nani anamuita Kizibo?
Mimi sikushauri kwamba aitwe Kizibo, ila nilisema hivyo.
Ila Kizibo alikuwaga na akili huyu.
Ndio hivyo sasa, kaisha haribikiwa, tutafanyaje tena?
Basi mtoto wetu. Kwanza mama mtu andaa kwanza nipe kwenye hiyo gari kwanza.
Ah,
Wewe kwenye hiyo gari uende peke yako. Mimi mwenyewe hapa sijaenda kukula hiyo gari. Unasemaje?
Basi tule kwanza.
Napeleka hadi mjini, twende.
Tule kwanza tuende mjini.
Subiri kwanza, mwanangu anatoka kula.
Siti ya mbele tunakaa juu, umesikia?
Nani kakwambia?
Mwanamke akae siti ya mbele, siti ya nyuma.
Ndio hapo tunapoanza kugombana kwenye ubaguzi wako.
Basi, Kula kula mwanangu, kula kula.
Kama mnavyoona hapa igizo letu limeisha. Igizo letu linatujia mafundisho kwamba tusiwe wabaguzi, watoto wana haki ya kusoma na kupelekwa shule.
Naona watoto washamaliza tayari shule ya msingi, tunafanyaje ili tuwapeleke sekondari?
Wewe! Na cha usiku naye maliza shule.
Ndio.
Sasa yule cha usiku inabidi tumuozeshe kuna jamaa hivi amekutana naye mzazi fulani, inabidi tufanyeje? Atoe mahari.
Mahali gani?
Mahari gani? Wewe hujui mahari? Wewe mtoto nimepangia mahari tangu uko tumboni.
Yaani nasema hivi, mwanangu aolewi, ataenda shule kusoma.
Sasa kama wewe ndo baba wa nyumba, mimi ndo napanga mji wote, yani ratiba zote za humu ndani. Kizibo tutampeleka mjini akasome. Cha usiku tutapata pesa sasa hivi hapa.
Na mimi nasema hivi, mwanangu aolewi, ataenda shule.
Takupiga wewe.
Cha usiku.
Mama.
Yaani mwanangu kule babako ni matatizo matupu. Nimetoka kuongea naye kwamba nataka uende shuleni, yeye anasema nataka uolewe. Yaani mwanangu naomba utie mkazo.
Mama, subiri hapo hapo kwanza mama, subiri. Umesemaje?
Babako anataka olewe.
Mama, haiwezekani. Mbona baba mambo ya kikoloni hivi?
Yaani analeta ni ubepari wake mwenyewe, nimekataa kabisa.
Kama tutafanyaje?
Tujitahidi hivyo hivyo mpaka akubali.
Inshallah Mungu atusaidie.
Ah, karibu. Upo jembe?
Nipo kabisa.
Ah.
Sasa kuhusu maisha yetu
Ah, hii yupo vizuri kabisa. Eh? Mtoto yupo kwa mama yake kule. Yaani wewe hapa tulia, wewe jiandae tu kutoa mchekele.
Ishu gani hiyo mnayoongelea ambayo mimi sijui?
Hivi mama cha usiku hauelewi hapo? Mimi ndo baba hii nyumba. Yaani mimi ndo kamati ya ulinzi, kamati ya maamuzi ndo mimi. Wewe unipangie.
Lakini baba,
Na wewe nyamaza, nyamaza.
Na mimi ndo wewe usimpokee mwanangu. Nimesema mwanangu haolewi.
Haolewi kivipi?
Ndio.
Jembe ataenda shule, huyu tutamuozesha naye akaenda familia yake na.
Hakuna ubaguzi, wote wanaenda shule.
Ubaguzi huu wewe mtu wangu nikwambie, wewe utaenda kuolewa, afu mwenzako ataenda wapi? Ataenda shule.
lakini baba.
Baba, hakuna baba, wewe unaenda kuolewa. Ah, jembe.
Ndio kwanza, ndio kwanza. Sawa kwa utumishi wake. Mimi ninakubali kumuoa lakini nataka nimsomeshe.
Wewe unataka mke, unataka kusoma? Eh?
Yaani namuoa kunamsomesha.
Ah, wewe lete pesa, alafu mengine tutaongea, tupanga ratiba kila kitu. Haya. Zimetosha? Zimetosha? Sio kanidhulumu ndugu wangu. Haya. Macho usiku. Tulia.
Haya sasa, cha usiku ndo huyo ushamuozesha. Na huyo akiume unamfanya nini?
Sasa jembe langu, huyu jembe langu, huyu sasa nampeleka shule huyu. Kama kwa juu huyu hapa jembe. Wewe ndio jogoo. Yaani ndio jogoo langu hapa ndani. Bila wewe hapa ndani hakuna kitu. Sasa mwana dada yako ushapeleka. Sasa wewe jiandae kesho asubuhi shuleni, tena pia mjini bodi, utakula, utaoga, yaani maji ya bure, kila kitu bure.
Mjini baba.
Mjini.
Nakusikia tu mjini sijakwenda.
Na mimi nasema hivi, huyu mtoto akienda mjini, akirudi na zero hapa, labda sio mimi mama yake.
Huyu jembe hawezi kurudi na zero, hii jembe hapa. Ukoo wetu wote una akili, yaani ukoo wetu wote mathematics, physics ndio hatujawahi kufeli kabisa. Sasa ndio jiandae sasa, utaenda shule, umesikia?
Ndio.
Panga vitu vyako, kila kitu, madaftari, kila kitu. Umesikia? Haya.
Haya sasa, mume wangu, umesema kesho asubuhi safari ndo hiyo inayoyoma. Mtoto anatakiwa aende shuleni. Vifaa vyote umemnunulia?
Ah, vifaa. Yaani akishajiandaa nampitisha madukani, nafanyia shopping kila kitu, yaani kila kitu anachotakia boarding anaenda nacho.
Utajua na mwanako. Haya, mkajiandae kesho asubuhi muende kwenye safari yenu.
Asubuhi baba, mimi nikachukua vitu vyangu tuondoke. Baba, mimi ndo tayari tuondoke sasa mjini.
Haya bwana, safari njema.
Haya.
Njema mama. Haya mwanangu.
Oya, wewe tunayumba tu mjini unatafuta nini?
Wewe, jembe langu huyu nani? Haumfahamu? Sasa amekujueje tunayumba yumba mjini huu? Mjini huko si mjini baba kutafuta pesa. Sasa tunayumba yumba.
Mimi naenda shule, huyu tumekutana naye tu njiani kwa chizi.
Haya twende.
Ah, dogo kumbe unasoma? Mimi mwenyewe nasoma hivyo hivyo tuweze shule wewe.
Wewe unasoma wapi wewe? Wewe unasoma wapi?
Kuna shule moja pale kati, si unajua?
Shule gani unaenda kusoma?
Kuna shule moja twende huyu dogo nikamuone.
Jembe, vipi jembe? Jembe langu mbona niangusha vipi?
Baba niachie tu. Mimi naenda kusoma.
Uwa.
Wewe rudi nyumbani.
Mimi
Dogo shule si huku wapi?
Shule kuna shule huko.
naishi naye tu niachie, si unajua?
Dogo. Jembe langu. Twende kwanza tukanunue vitu umenunuliwa sasa.
Vyote nishachukua bado kununua mimi. Bado peni.
Wewe, hebu nipatie peni mbili hapa. Sasa jembe langu, hizi hapa ndio zitakusaidia. Unasikia? Yaani hizi hapa unapoenda shuleni, unajua bodi mnaandika sana. Sasa hizi zitakusaidia. Mimi narudi nyumbani, mama yako kwanza, mama yako unajua anazingua. Narudi kwanza kumtuliza, alafu dada yako ashaolewa, umeona? Haya, shuleni tunakusikia nani?
Haya baba.
Kama tunavyoona, baada ya miezi 2 jirani anakuja kutoa matokeo.
Odi mama cha usiku.
Karibu rafiki yangu, habari za huko? Familia yako nzima?
Nzuri. Eh, mzima.
Ehe, niambie.
Mama cha usiku nikwambie, nimetoka mjini jana, nimefika leo nakwambia. Mtoto wako huyo Kizibo nimemkuta huko mjini nakwambia, anavuta bangi, anakunywa pombe, anawakaba watu.
Hebu subiri kwanza. Mwanangu mimi umemfananisha?
Ndio huyo huyo nimemkuta huko mjini.
Ah, hapana, sio kizibo kwangu mimi.
Mimi nakwambia ukweli, ndio huyo huyo.
Umemfananisha bwana. Mwanangu mimi kizibo.
Ndio huyo huyo, mwambie na baba Kizibo.
Yaani nasema hivi, alijifanya mtoto wangu jembe jembe, kumbe mtoto mwenyewe hana hata akili kama baba yake.
Awaje kumuonya mtoto. Anakunywa pombe huko, mimi naenda bye.
Haya, mme wangu, jirani kaja hapa kanipa taarifa Kwamba mwanako kwa mjini kazi yake kuvuta yani akunywa tu mapombe, anavuta sigara, yani mwanako haeleweki huko mjini, alafu nasema mtoto wangu kaenda kusoma, si bora ningempeleka tu cha usiku kusoma.
Unasemaje?
Mwanako anakunywa pombe, anavuta sigara.
Ah, ah. Jembe huyu namtambua jembe langu.
Eti jembe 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 chizi tu yule.
Jogoo mtaa hapa hakuna jogoo kama yule.
Hakuna jogoo wala kiwiko hapa. Mwanako ni
Ah. Basi huyu usikize hawa.
Na akirudi hapa patachimbika, labda mbingu yani igeuke.
Baba, ndio nimerudi sasa.
Mtoto unaongeje?
Ndio nimerudi.
Unaongeje mtoto?
Nimerudi nyumbani.
Kamanda,
Umemaliza na mnoko? Hapo wewe.
Moja upate nguvu ya kuongea naye.
Oh, baba, kitu gani wewe?
Si unaona haya ndo matokeo.
Mama Joseph.
Kwa mjini ndo shule hii.
Mama Joseph kaniambia mapema mtoto sikujua kama alikuwa.
Wewe ni sikukwambia mapema nini? Wewe si ulinikatalia mimi.
Ndugu yangu, tulia kwanza jogoo.
Unanijua? Unanijua mimi?
Tulia, tulia.
Wewe ndo tulie.
Bwana wewe.
Waomba una kelele nyingi.
Ndugu yangu.
Mwanangu usipige baba yako, usipige baba yako. Huyu alifanya shuleni, usipige mwanangu.
Mama mzuie.
Nani?
Ya, haya ndo matokeo yako wewe. Ungempeleka cha usiku asingefeli. Mimi nilishamuona huyu mtoto.
Cha bangi, cha pombe.
Hapo nilikwambia muona sasa hivi anapiga fizi anapiga masi. Umeona?
Sawa sawa baba, sawa sawa.
Matokeo ndo haya hapa
Haya, hebu cha usiku ashapata mimba au baba?
Karibu. Na unasemaje hapa mtaani?
Hey, jamani mwanangu wao.
Mama, shikamoo. Baba, shikamoo.
Baba jambo.
Yaani baba, si jambo na habari njema. Nimehitimu jamani, nimekuwa daktari sasa.
Mwanangu unaongea ukweli?
Kweli mama.
Ah, jamani mwanangu hongera sana.
Sasa umeona?
Baba, umekuwa
Umeona? Umeona sasa mwenzako? Mwenzako ameita hela hapo amekuwa daktari.
Daktari wa pombe sio na bangi sio na
Yaani wewe bangi zako ndo zinakuchanganya na nasema hivi, kuanzia leo nisikuone nyumbani kwangu, ondoka. Nenda huko huko ulipokaa mara ya kwanza.
Wewe beba vitu vyako kila kitu muondoke, siwataki kwangu hapa. Yaani mtaniua. Yaani leo mtaniua mimi. Sitaki kuwaona.
Ah, kwa sisi tunatembea.
Haya, mwanangu ndo huyo karudi.
Mwanangu njoo, njoo.
Wewe mwanangu wapi? Ulikataa asiende kusoma.
Si mwanetu.
Mwanangu kaisharudi tayari.
Baba, tusamehe.
Nimsamehe, babako ana tabia mbaya sana huyu.
Mama Josiku. Si mwanetu.
Mwanetu wake makofi. Mwanetu.
Mwanangu njoo tulia tulia hapa cha usiku. Eh. Au mama cha usiku unajua huyu mtoto ulizaa wote pamoja. Zilikutana na X na Y akazaliwa mtoto. Kwa hiyo tulia.
Lakini mme wangu, ulichokifanya mara ya kwanza kilikuwa sio sahihi kabisa.
Ila nimejutia mtoto yule. Si atakuwa
Sasa cheki leo anakuja yaani anakukunja baba yake hivi ukweli?
Ndio mwanangu. Mwanangu ndo gari yako ndio imebaki nje hapa.
Ya kwangu ile baba.
Na mwanamume wako mbona amekufikisha ameondoka?
Ana kazi.
Ana kazi gani mume wako naye kumuuliza mapema?
Mume wangu. Ah, yule amekuwa ananiliu. Mfanya biashara tu maarufu hapa.
Anauza nini wa? Si akauza watu akatubeba.
Si ndio JSM yule.
Ah! JSM ya Yanga.
Hey! Aisee yule mwanangu ana bahati, lakini yule mwanako yule, yaani pale magumegume tupu yule.
Eh. Ah, yule sitaki kumuona kabisa, yaani sitaki kumuona kabisa.
Si ndio anakupa jembe lako ila.
Ila msijali, naweza nikamtibu.
Jembe lako. Ah, utamtibu.
Kama utamtibu mwanangu nitakushukuru sana.
Sawa.
Mama Jasi kufanya kila namna. Mtoto wetu umemuona? Mazingira ya nyumbani tumeona. Na hisi hapa atakuwa.
Yaani leo mwanangu utamchinjia bomba jogoo mpaka mtaa wote wajue.
Tufanye hivi, tufanye hivi. Nyumba yetu tunaiona hii. Mshauri mapema atujengee nyumba kwanza. Akitoka huyu hapa tutampata kweli.
Subiri sasa baada ya kushiba kwanza.
Msijali, yaani nyewe. Msijali,
Karibu.
Ah, jamani.
Cha usiku ndo umekuwa hivi.
Ndio.
Ah, sasa unafanya kazi gani?
Nimekuwa daktari.
Ah, hongera sana cha usiku jamani. Hivi na kaka yako yuko wapi Kizibu?
Jamani, yani sijui kaka amekuwaje.
Kula tayari, yani hapa bado kwenda kula tu ili mwanangu aoge akapumzike.
Huku na nini kwani? Sije kapikia vitu vya ajabu ajabu, huyu daktari.
Nampikiaje vitu vya ajabu mwanangu yani? Yaani jinsi alivyonifurahisha, sio kama yule kizibo wako.
Kweli.
Na yule yani kwanza jina lake Kizibo, yani mpaka akili zake zenyewe kizibo.
Hivi wewe ndio ulishauri tumuite Kizibo. Babu yako nani anamuita Kizibo?
Hapana mume wangu. Mimi sikushauri kwamba aitwe Kizibo, ila ndio ulisema hivyo.
Ila Kizibo alikuwaga na akili huyu.
Ndio hivyo sasa, kaisha haribikiwa, tutafanyaje tena?
Ah, basi mtoto wetu. Kwanza mama mtu andaa kwanza nipe kwenye hiyo gari kwanza.
Ah, twende baba.
We kwenye hiyo gari uende peke yako. Mimi mwenyewe hapa sijaenda kukula hiyo gari.
Mama.
Jali,
Unasemaje?
Basi tule kwanza, tule kwanza tuenda mjini.
nawapeleka hadi mjini, twendeni.
Subiri kwanza, mwanangu anatoka kula.
Siti ya mbele tunakaa mimi nimesikia.
Nani kakwambia?
Tunakaa.
Tutakaa tu baba.
Mwanamke akae siti ya mbele, siti ya nyuma.
Ndio hapo tunapoanza kugombana kwenye ubaguzi wako.
Ah, basi basi. Kula kula mwanangu, kula kula.
Kama mnavyoona hapa, igizo letu limeisha. Igizo letu linatujia mafundisho kwamba tusiwe wabaguzi, watoto wana haki ya kusoma na kupelekwa shule.